Hali gani mtazamaji wa Bona TV, na mimi ni mtangazaji wako Twitch Jeff Jerry. Jioni Aprili 3, 2020 tulipata taarifa za kifo aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Ghala la Chakula linalofahamika Warehouse Christian Center au kwa kifupi WCC, mchungaji Dr. Peter Mitimingi, ambaye alifariki katika hospitali ya Muhimbili mnamo majira ya saa 9 za jioni. Mmoja ya mchungaji msaidizi kutokea katika kanisa la Warehouse Christian Center ambaye anajulikana kwa jina la Mchungaji Samueli alisikika akisema juu ya magonjwa ambayo yalikuwa yakimsumbua marehemu kabla ya kifo chake. Mchungaji Mitimingi alikuwa anasumbuliwa na sukari ilikuwa imepanda na kama homa ya mafua, kwa sababu alikuwa ameenda mkoani Arusha kwenye huduma. Alipigwa sana na mvua, kukawa na baridi kali, na hali ya kuwa alikuwa hana koti, ameliacha hotelini. Kwa hiyo hiyo hali ilichukua muda kumsumbua kidogo. Na baada ya kurejea Dar, hali haikuwa nzuri, akapelekwa hospitali Muhimbili kwa ajili ya matibabu na kifo ndiyo kilipomfikia. Na marehemu Dr. Mitimingi amefariki dunia, ameacha watoto 4 pamoja na mke mmoja. Kama tunavyokumbuka, marehemu Dr. Mitimingi alikuwa ni mchungaji ambaye anatoa mafundisho sio tu kwa waumini wake, hata kwenye jamii pia. Kama tunakumbuka, alikuwa na mtandao wake wa YouTube ambaye alikuwa anatupia content zake ambazo za mafundisho kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kisaikolojia, kwa ajili hata pia ya kumjua Mwenyezi Mungu. Tumepatwa pigo sana kupitia viongozi wetu wa dini. Tunatoa pole pia pamoja timu nzima Bona TV kwa yule yoyote ambaye ameguswa na msiba huu. R.I.P Mchungaji Dr. Peter Mitimingi.
Make the right decision. Kuolewa sio fursa. Wadada, msichukulie kuolewa kama fursa kwamba imetokea. Sababu fursa huwa zinatokea, kwamba imetokea hii, sasa ukiipoteza haiji. Akija mtu ambaye sio sahihi, weka pembeni. Hata kama ni fursa umeiona sasa ndio huyu, sitamuona tena. Mmekutana kwenye ndege, akishuka ndo basi. Mmekutana kwenye basi, akishuka ndo basi. Kwa hiyo inabidi nifanye kila kitu niitumie hii fursa vizuri. Ndoa sio fursa. Mahusiano sio fursa. Vijana wengi leo wanajichua. Wengi sana vijana wanajichua. Hata hapa wapo kanisani, wametulia, wanakula neno, wanaimba, wanatoka machozi. Akirudi tu bafuni, basi hamna kitu. Akiingia tu bafuni huko hatoki. Kwenye nyumba za kupanga ndo kabisa foleni, watu wamekaa pale, jamani, sasa huyu mbona ana magamba au ni nini, mbona hatoki? Kumbe kijana yuko kule, kaingia na mche wa sabuni anatoka hana sabuni, kaoga sabuni yote imeisha. Kujichua ni moja siri moja ya fedha. Hakuna siku fedha itatosha. Hata siku ukiambiwa mshahara wako ni milioni 10 kwa mwezi, milioni 10 ukianza kuibudget haitakutosha kwa mwezi. Leo hii kuna watu wanaishi kwa mshahara wa 100,000. Anajibana anasema siku mshahara wangu ukipanda maisha yangu yatakuwa mazuri. Lakini kunao watu wanaishi kwa mshahara wa 500,000. Naye anasema siku mshahara wangu ukipanda mambo yangu yatakuwa mazuri. Kunao watu wanaishi kwa mshahara wa milioni 2. Na wao pia wanasema siku mshahara ukipanda maisha yangu yatakuwa mazuri. Kunao watu wanaishi wana mshahara wa milioni 10. Na wao pia wanaomba Mungu afungue milango mshahara upande ili waishi maisha mazuri. Mimi ni mchungaji na nataka niseme mambo mawili. Kwanza, let's live by faith. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Badala ya kushikwa na hofu Na kuingiwa na hofu kubwa ambayo ukiruhusu hofu ikakuingia itakufanya usifanye kazi zako vizuri, itakufanya usiende kazini, itakufanya hata kupika usipike. Na hofu inaweza ikakufanya, hofu ya ugonjwa inaweza ikakufanya wewe ukafa kwa hofu na sio kwa ugonjwa, ukafa tu kwa hofu. Kuna watu, mimi kama psychologist, kuna watu wanaweza wakafa kwa sababu ya stress.
Tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko korona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.
Stress zikiwa nyingi utapata hofu, anxiety, phobias na mambo kama hayo ambayo yanaweza yakaathiri emotions zako, hisia zako, na ukajikuta unapoteza taste of life kwa sababu ya matatizo kama hayo. Kuna mahali nimesikia mtu amejinyonga, mtu ameona maisha hayana kazi, hayana umuhimu tena, mtu anaamua kujinyonga. Hiyo ni kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo nawataka Watanzania tuondoe hofu, tumwamini Mungu. Mungu yupo, ana uwezo wa kutuponya na kutufungua. Na nilipokuwa nalitafakari jambo hili, mimi kama mchungaji, Mungu alinipa andiko ambalo nataka nikusomee wewe msikilizaji, bila kujalisha dini yako, we Mkristo au Muislamu, hii inakuhusu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 35 na mstari ule wa 4, Biblia inasema, waambieni walio na moyo wa hofu. Mungu sasa ananituma mimi kama mchungaji na mwalimu Dr. Mitimingi niwaambie, maandiko yanasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Jipeni moyo wa Tanzania, msiogope. Biblia inasema tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Hii korona inayokimbiza dunia, tukimkimbilia Mungu na kumlilia Mungu kama ambavyo rais ametangaza kwamba kila mmoja apige magoti, kila mmoja afunge, aombe, amuombe Mungu. Tukimlilia Mungu kwa uaminifu, maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi. Yaani ni kama kusema Mungu atakuja anauliza, iko wapi hiyo korona? Iko wapi hiyo korona inayowatesa Watanzania? Iko wapi hiyo korona inayowatesa Waafrika? Iko wapi hiyo korona inayotesa ulimwengu? Maandiko yanasema Mungu atakuja kwa kasi kupambana na hii korona, kwa sababu madaktari wanaweza wakahangaika sana wakashindwa, lakini Mungu ambaye ndiye amemuumba mwanadamu na kila kitu ambacho tunakiona ulimwenguni humu, Mungu anaweza kuja. Maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi, lakini maandiko yanasema Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, kwa sababu maandiko yameahidi ya kwamba Mungu atakuja kutukomboa na kutuokoa sisi. Lakini pia wito wangu mwingine kwa Watanzania ni kuwaomba kwamba tujiepushe na taarifa zisizo sahihi. Leo hii watu wanatengeneza stories, watu wanatengeneza clips, watu wanaunganisha unganisha picha za matukio mbalimbali. Kuna watu wengine walishakufa sehemu zingine huko na kule. Watu wanachukua hata picha za zamani kusema hawa ndio wamekufa kwa corona, hawa ndio wamefanya nini. Hebu tuziache mamlaka zinazohusika zitoe taarifa za sahihi, kwa sababu hizi taarifa za uchochoroni zinaendelea kuongeza hofu kwa watu, zinaendelea kuongeza hofu kwa watu na kujikuta ile hofu inawakimbiza watu na kukimbilia katika maeneo ambayo yatawafanya sasa hata kama ilikuwa wasiambukizwe wakajikuta wameambukizwa, kwa sababu hofu imewapushi na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo sio kila taarifa inayotembea kwenye mitandao, social media, sio kila taarifa inayozungumzwa mitaani ni ya kuipokea na kuiamini. No, tafuta taarifa iliyo sahihi na dhibiti taarifa unazozipokea. Usikubali kupokea kila aina ya taarifa. Sisi Wakristo, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia.